Ni sherehe iliyoongozwa na kiongozi wa taifa, lengo kuu likiwa ni kutuza kampuni ambazo zimeongoza sio tu katika kulipa ushuru bali pia kuisaidia nchi kujitegemea. Na wasimamizi wa kampuni ambazo zimekuwa zikitia bidii katika kuongeza pato kwenye mfuko wa taifa wakafika hapa wakitarajia kutajwa kama walipa ushuru bora. Kwenye kitengo cha kampuni adilifu katika ulipaji ushuru,
Ladies and gentlemen, please join me in giving a round of applause to the Royal Media Services.
kampuni unayoienzi ya Royal Media Services ikawa miongoni mwa zile zilizoibuka kuwa bora.
Another round of applause for Royal Media Services receiving their award from His Excellency the President.
Royal Media Services iliibuka ya pili kwenye kitengo hiki. Kando na kulipa ushuru ufaao na katika muda ufaao, Royal Media Services vilevile ilisifiwa kwa kutumia mitambo yake ikiwemo runinga ya Citizen na vituo 14 vya redio kukujulisha wewe mtazamaji umuhimu wa kulipa ushuru.
Another round of applause for the National Bank of Kenya receiving the award from His Excellency the President.
Benki ya National ndio iliibuka nambari 1, huku taasisi ya masomo ya ujenzi wa barabara kuu ikiibuka nambari 3.
I thank you sincerely, and I hope you will keep up, and that the few individuals who escape tax will feel ashamed. But
Another round of applause for Safaricom.
Hata hivyo, kampuni ya Safaricom ndiyo iliyoibuka kwa bora zaidi katika ulipaji ushuru kote nchini. Kampuni zingine zilizowika ni pamoja na Kenya Breweries, tume ya TSC, kampuni ya BAT, benki ya KCB, benki ya Barclays, halmashauri ya bandari KPA, benki ya Equity, benki ya Standard Chartered na kampuni ya KenGen. Halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA ilikusanya shilingi bilioni 707 kama ushuru mwaka jana, lakini inazidi kujikakamua kuongeza idadi ya kiwango hicho cha fedha.
The target for KRA for next financial year is 1 trillion. I want them to collect 1 trillion. And for
Discussions with the Ministry of Education and the Kenya Institute of Education with the aim of introducing taxation within the school curriculum.
Huu ndio mwaka wa 9 kwa serikali kutuza kampuni ambazo zimetia bidii katika kulipa ushuru, kwa msingi kuwa kulipa ushuru ni kujitegemea. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.